Top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu mwaka 2021-22, hali yake sio nzuri sana kwa msimu huu, kwa maana mpaka dakika hii ameshindwa kufanya vyema na kiasi cha kushindwana na klabu yake ya Geita Gold, huku mengi yakizungumzwa kuhusiana na masuala ya kimishahara, lakini pia wapo wanaodai ya kwamba kutokamilika kwa madili mbalimbali kwa msimu ulioisha, kwa maana ya kwamba inaarifiwa George Mpole alikuwa akihitajika na vilabu vingi sana vikubwa ikiwemo Simba na Yanga, lakini ni kama Geita walimbania hivi, kitu ambacho kilimuumiza sana kwa sababu ilikuwa anaona ndo nafasi yake hiyo. Kwa namna ambavyo alivyofanya vizuri msimu uliopita George Mpole ilimpelekea mpaka kuitwa kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars, na ilikuwa ni moments nzuri sana kwa upande wake kama mchezaji, lakini baadaye hakuweza kucheza karibia mechi nyingi sana za mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana mzunguko wa kwanza. Sasa bana, inaarifiwa klabu ya Simba Sports Club imekamilisha usajili wa mchezaji huyo ambaye kwa sasa hivi ni mchezaji huru. Kwa hiyo nadhani pia pengine ilikuwa mambo ya transfer fee yanafanya yeye aone ni wakati sahihi kwenda tofauti na Geita Gold mpaka kuvunjwa kwa ule mkataba. Sasa Simba imemchukua kama mchezaji huru ambaye anakuja kuchukua nafasi ya mzawa atakayeachwa. Kumbukwe dirisha la usajili linafunguliwa hivi karibuni. Kwa hiyo kwa wachezaji huru huwa anasajiliwa muda wote ule. Sasa Simba inachosubiria ni namna ambavyo itampunguza huyo mzawa ambaye dirisha likifunguliwa siku kadhaa ili waweze kumtambulisha George Mpole. George ni mmoja kati ya mastriker hatari zaidi ambaye aliweza kuchukua kiatu mbele ya Fiston Kalala Mayele. So nadhani hapo unaweza kupata picha kujua ni mchezaji wa aina gani. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana, asante kwa kunisikiliza pia.